Tuna ndege mbili za masafa marefu Boeing 787 zinajulikana zaidi kama Dreamliner. Tuna ndege nne za masafa ya kati Airbus A220. Tuna ndege tano za masafa mafupi ambazo ni Q400 zinajulikana zaidi kama Bombardier. Lakini tuna ndege moja tena ya masafa ya mafupi ndogo zaidi Q300 ambayo iko nje ya nchi kwa ajili ya matengenezo. Kwa hiyo jumla kwa sasa hivi ukijumlisha hizo unakuta tuna ndege ambazo zipo na zinafanya kazi za abiria 12. Ukijumlisha na ndege ya mizigo mpya 767-300 tunakuwa na ndege ngapi? 13. Kwa hiyo ndege zilizopo tayari na ambazo zinatoa huduma au zilizo katika vitabu vyetu ni ndege 13. Tuna ndege tatu ambazo ziko zinatengenezwa, zinaundwa, labda nitumie neno hilo, maana kutengenezwa ni kama ilikuwa mbovu. Zinaundwa, ni ndege mpya kabisa. Tuna ndege mbili aina ya Boeing 737 Max 9, ni ndege ya kisasa kabisa katika familia ya ndege za 737. Kumekuwa na matoleo mingi, toleo la mwisho ni 737 Max 9. Sijui kuna Max 10 lakini haijafanya sana. Hizo ni ndege mbili ambazo serikali imenunua kwa ajili ya matumizi ya Air Tanzania. Na kama nilivyosema, tunategemea kupata moja nafikiri mwezi wa 9, na ingine ya pili itapatikana kwenye mwezi wa 12. Lakini pia tuna ndege inaundwa mpya aina ya Boeing 787. Hizi ni ndege za masafa marefu kama nilivyozungumza, ambayo tunategemea itakuja mwezi wa mwanzoni mwa mwaka kesho, nafikiri kufikia mwezi wa 3 hivi, kama hakutakuwa na mabadiliko tutakuwa tumeipata. Kwa hiyo tuna ndege 13 ambazo zinafanya kazi na tuna ndege tatu ambazo zinaundwa kwa ajili ya matumizi.